Huyu mama alikuja, alikuwa anagonga getini kwangu, akauliza, balozi, nipeleke hospitali, nimejeruhiwa na mume wangu. Kuangalia majeraha, yule mume kamchoma kisu pembeni kwenye utumbo huku mara mbili, kushoto na kulia.
Tukio hili limeanza ugomvi. Mara kwanza alikuwa amempiga, kumpiga hapo ndio akamwambia nataka hapo uondoke uende kwenu, maana mimi sijafunga ndoa na mimi. Akamwambia nipe muda wa siku 3. Muda wa siku 3 kabla hajampa akamfungashia nguo, ikawa kila siku vurugu, ikawa kila siku vurugu. Akamwambiaje, ipo siku nitakuweka kilema cha maisha.
Tulipigiwa tu simu kwamba naumwa, huyu mtu kachomwa kisu usiku. Ndo tukatoka asubuhi jana tukaingia majira ya saa 5 ndo tukamuulia mdogo wetu anaumwa. Nikakaa naye hapo ndani nikamuuliza vipi, akanijibu akasema mimi dada nakufa siponi. Mume wangu nilozaa naye mtoto ndo kamfanyia hivi, kanyang'anya na simu, kampiga njiani.
Tulipokea huyo mama wa makamu ambaye inasadikika kwamba alishambuliwa na alifika kwenye hospitali yetu na alipatiwa matibabu kwa kadri ambavyo madaktari wameweza kumhudumia, lakini kwa bahati mbaya alipoteza maisha baadaye mida majira ya mchana.
Kwanza ni kwamba kuchukua sheria mkononi ni kinyume cha sheria, na anayefanya hivyo maana yake sheria haitamwacha, lazima itashughulika.